Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa bwana, kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi stori kubwa ni Diamond Platnumz, Zuchu, Mange Kimambi pamoja na Gigy Money. Unaona bwana, sasa kiukweli kila mmoja yuko upande wake. Kuna watu ambao wanamtetea Gigy Money, kuna watu ambao wanamtetea Zuchu, kuna watu ambao wanamtetea Mange Kimambi, kuna watu ambao wanampinga Zuchu wanamtetea Gigy Money, kuna watu ambao wanampinga Gigy Money wanamtetea Zuchu, kuna watu ambao wanampinga Mange Kimambi wanamtetea Zuchu. Kwa hivyo yani mambo ni tough fulani. Sasa kuna mdada huyu bwana hapa ameweza naye kujitokeza na kuzungumza kuhusiana na ugomvi huu wa Zuchu na Mange Kimambi, na hapa bwana anadai kwamba Zuchu aelewe tu kwamba Mange Kimambi ni mgonjwa wa akili.
Zuchu wewe unaitwa
Anasema kwamba Zuchu, wewe ni mwanamke ambaye ushaenda mpaka hata hadi kwa rais kumwimbia rais, leo unakuja kubishana na mtu ambaye hana hata makazi, hana hata pa kukaa Marekani, mtu ambaye ni mgonjwa wa akili, mtu ambaye hajitambui, unakuja kuanza kubishana naye. Zuchu, nyamaza, fanya muziki wako. Wewe ni mtu mkubwa sana katika nchi, wewe ni mtu ambaye una heshima zako bwana. Mtu unaenda mpaka kuimba kwa rais, manake ushavuka level za kubishana na mtu kama Mange Kimambi. Unaona bwana, so kila mmoja anaongea lake na kila mmoja anamtetea mtu wake. So huyu hapa yeye yuko upande wa Zuchu, anamtetea Zuchu kweli kweli. Nitakuwekea hapo video uweze kuiangalia, alafu pia nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini. Nadhani tuangalie hapo hiyo video.
Zuchu wewe unaitwa mpaka na rais kumuimbia nyimbo. Sioni kama ni nzuri sana kama kubishana na yule taira wa Marekani. Kwanza Mange kama mnavyojua, Mange kazi yake ni kutukana watu. Mange ni mgonjwa yule, vidudu vyake vikishamsimama anavamia mtu yoyote, na kama mnavyojua kazi yake ni kutukana ili apate la kula. Ni mgonjwa. Marekani kule watu wanamjua sasa hivi, ndio maana apate hata bwana. Na mkona kama imeposti bwana kwa hizi siku ngapi, nakwambia kwamba na bwana anajitoa fahamu, ametafuta vile vibabu vyake vya zamani vile vimarehemu, ndio kavileta tena kwenye mtandao. Lakini Mange hakuna anayemtaka hata Marekani. Mtu mwenyewe kama Marekani yuko vile. Mange ana ile nani, ana kile cheti cha umento. Mshanielewa, Mange ni mento.
So kama hapo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema makubwa, watetezi nao hawakai mbali na wigi lake la 20,000. Huyu akaja akasema kwamba he, mbona sauti kama ya mtendaji wa kijiji. Huyu akaja akasema huyu naye eti laisi. Anasema hebu kajifunze kwanza kuongea Kiswahili. Huyu akaja akasema kwamba alfajiri yote hii mtu anatukana laisi. Huyu akaja akasema kwamba ila watu bwana wa humu. Huyu akaja akasema kwamba sasa Mange Kimambi kaongea na mama na kusheki hendi. Kwamba sasa Mange Kimambi kaongea na mama na kusheki hendi. Mama akafurahi kumuona. Sembuse mwimba taarabu anasema tatizo Mpemba watetezi wake ni wadangaji tu na sio watu wanaojielewa. Unaona bwana kwamba Mange Kimambi kama nilivyokwisha kukwambia kwamba kuna watu wanamtetea Mange Kimambi, kuna watu wanamtetea Zuchu. So hapa anasema Mange Kimambi ni mtu ambaye walisha shake hand na mama na mama akafurahi kweli kweli kumuona Mange Kimambi. Anasema sembuse Zuchu mwimba taarabu wa Pemba. Yeye akaja akasema kwamba anasema pull up selector. Yakaja akasema umeona wanatafuta kiki hao wajulikane, watafuta kiki hao wajulikane kupitia Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba watu wanaibukia tu kwenye ugomvi. Da, sijui mimi nije na staili gani jamani, nataka na mie kutrendi. Huyu akaja akasema kwamba huyu anakuja na staili ya laisi, wewe njoo na ya kwako pia. Huyu akaja akasema kaongea fact, lakini anasema kwamba unabishanaje na Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba ukimwacha ataona umemwogopa na atazidi kukupanda kichwani, so cha msingi ni bora kumjibu. Huyu akaja akasema kwamba hapo chap kunijibu. Huyu akaja akasema huyu naye katokea wapi jamani? Au mwenzetu wewe Marekani ushafika na wigi lako hilo la buku huku kwetu kwamba na buku lako hilo la buku huku kwetu Makibonge stendi. Yakaja akasema kwamba ngoja limkute jambo. Yakaja akasema kwamba nilitaka kulala lakini wacha niangalie huu mpambano silali. Yakaja akasema kwa hiyo huyu ni nani? Yakaja akasema kwamba rais wa Japani anasema miaka ya nyuma Mange Kimambi alimchamba akampotezea. Hapo anataka Mange Kimambi amchambe apate kiki. Mange Kimambi alishasema hampi kiki huyu aendelee kulaisi. Anasema kwamba hata aje kivipi hapewi kiki. So watu wameweza kumkosoa sana, badala rais amesema rais. Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba dunia ina mambo sana hii jamani, kila mmoja na staili yake ya kutrend Insta. Anasema raha kwelikweli, si ya wanyonge bando letu, tunapata burudani, tunaangalia, tunakusikiliza wenye Insta yao. Huyu akaja akasema huyu naye chefu na wigi lake kama cabbage. Huyu akaja akasema kwamba mbona anatufokea. Huyu akaja akasema Mange Kimambi mchambe na huyu dada Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba ngoja lije limkute jambo huyu naye. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi njoo muone huyo mdangaji aliyekosa bahati huko alipo. Yakaja akasema kwamba njoo shogangu anakunanga huku, njoo wasikilize walimwengu. Yakaja akasema kwamba akili yako mbovu kabisa. Yakaja akasema kwamba utetezi here we go. Watetezi here we go. Yakaja akasema Mange Kimambi upo wapi jamani, anaitwa huku. Yakaja akasema kwamba hatubishani tena na wajinga, tume move on. Sasa ni kupiga kazi. Mange Kimambi atadedi vibaya sana. Huyu akaja akasema kwamba hilo wigi lake la bei ya mtole hakuna tofauti kwa kweli. Kwa sababu kwamba kwani huyu naye ni nani jamani? Kwa sababu kwamba huyu alipostiwa na Mange Kimambi na mimi nitachambana naye. Kwamba huyu akipostiwa na Mange Kimambi na mimi nitamchamba nipostiwe. Yakaja akasema ukitoka kidogo tu ukirudi kuna kipya. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba maishayo sijui maana gani. Anasema msema ukweli huonekana hana akili, ila kweli ukweli unauma sana. Okay. Yakaja akasema huyu naye kwani who is rais? Anasema kwamba yakaja akasema hii nchi jamani, kwa sababu kwamba ni mgonjwa kweli huyu. Yakaja akasema huyu naye vipi jamani, hebu akajambe mbele huko. Yakaja akasema kwamba huyu ni mtu au sijaelewa. Yakaja akasema ZUCHU unaitwa na rais mpaka kumwimbia. Eti ZUCHU unaitwa na rais. Watu wamempinga sana hilo swala la kumuita rais, anamuita rais. So yeah, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.